Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji Middlesimba, wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa nsio zeso, hakuna kitu ambacho kitaharibika. As I told you before, kwenye kesi kama hizi inabidi upite kwa kukohoa tu, maana kuna namna. Story kubwa ambayo right now inaendelea sana mtandaoni, imekuwa gumzo all over in East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, ni swala zima la nguli wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA kuachana mkewe Amina Rakesh all the way kutoka huko nchini Kenya, maeneo ya Mombasa pale, maeneo ambayo watoto wengi wazuri wanapatikana pale. Nimeambiwa hivyo, kuna jirani yangu mmoja tena anaambia hivyo kwamba Kenya nzima tukiachana na Nairobi sijui na maeneo mengine kadha wa kadha, basi eneo ambalo linaongozwa kwa kutoa watoto wazuri ni eneo lile la Mombasa nchini humo. Ni kweli kwa wale ndugu zangu ambao wanaishi nchini Kenya, mnaweza mkanijuza hilo kama lina ukweli wowote ule. So Amina Rakesh pia anatokea ukoo kwenye maeneo ya Mombasa nchini Kenya. Aliolewa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA, na ndoa yao ilifana kwa wale ambao walifanikiwa kuitazama hata kama sio live, maybe kwenye kideo na vitu kama hivyo, basi mliona vile ambavyo ilifana. Na leo hii kuna taarifa ambazo zimenifikia hivi punde. Hizi taarifa nilizipata muda kidogo, lakini sikutaka kuzitoa kwa sikuwa na hata chembe ya uthibitisho ya wawili hawa kuachana. Inasemekana kwamba wawili hao right now ndio hivyo, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, kwamba tayari wamekwisha achana, na sababu kubwa ambayo imepelekea kuachana kwao ni vijiugomvi vya hapa na pale. Inadaiwa kwamba kidogo maelewano yao ndani ya ndoa sio mazuri kihivyo. Habari hii right now ni mojawapo ya habari ambazo zinasambaa sana mitandao na kwenye peji nyingi sana za wataalamu wa mambo kidogo wameziandika. So kiasi fulani kama ina asilimia kama kadhaa hivi za ukweli na asilimia nyingine basi zinaweza zikawa sio za kweli. Tukianza na huyu dada anaitwa au anajiita The Original East, alisema what's wrong with 2019 somehow, kwamba nini hasa kinatokea mwaka huu, I mean 2019. Watu wengi sana ambao walikuwa kwenye mahusiano mwaka I mean 2019 basi wameachana. Tukianza na Roma, inadaiwa kwamba ameachana na mke wake baada ya kupiganiana kwenye matatizo ya hapa na pale ya kutekwa. Inadaiwa kwamba right now ndo hivyo mambo yamekwisha haribika. Pia Mose Iyobo na Aunty Ezekiel hivyo hivyo wameachana, sio? So ni huu mwaka 2019 jini mkata kamba yuko kazini anafanya kazi yake ya kuikata kamba. So hata kama kamba ilikuwa ngumu kiasi gani, inabidi mjitahidi endelee kuwa ngumu kiasi hivyo hivyo, lakini mkilegeza tu kidogo, jini mkata kamba hana muda wa kupoteza, anakuja tu kuikata kamba yake, then mambo yanakwisha. Inadaiwa kwamba ALIKIBA pia na Amina Rakesh ndo hivyo mambo yamekwisha haribika. Aliendelea kwa kusema did you guys know ALIKIBA divorced his wife, kwamba hivi mnajua kwamba ALIKIBA tayari amekwisha mpa taraka mke wake. Anakwambia this tea is 100 confirmed from Amina's family, kwamba hii chai au umbea umekuwa confirmed kwa 100% na familia ya Amina. Apparently Amina alikuwa kila siku anapeleka kesi home venye ALIKIBA ana madharau. ALIKIBA doesn't respect her at all, kwamba ALIKIBA mheshimu, na kila siku Amina alikuwa anapeleka kesi nyumbani kwa ALIKIBA kuhusu mambo ambayo alikuwa anafanyiwa na ALIKIBA. Hayo sio maneno ya Middlesimba, hayo ni maneno ya huyo mtaalamu wa mambo ambaye anaitwa The Original East. Aliendelea kwa kusema, yani unaambiwa dada wa watu kaomba taraka na Kiba kampa tatu kabisa. Jamani, ni kweli au ndo hivyo tena? Ndo mambo hayo hayo ya utaalamu wa mambo. E bana, so kama unavyoona inadaiwa kwamba ALIKIBA tayari amekwisha mpa taraka. Sio kwamba maneno yangu, ndo ni maneno ya wataalamu wa mambo, ni maneno ambayo hayajawa confirmed kwa 100%. Kwa ALIKIBA pia ni mtu ambaye hataki kuongea sana mambo hayo, unaweza kukuta ni kweli au sio kweli. So tunaendelea kujaribu kumtafuta ALIKIBA tuone kama atazungumza lolote ile kuhusiana na hili jambo. Pia Account official ambayo inadaiwa kuwa ni ya Amina, inajulikana kwa jina la Ailena Lola, Ailena Lora, kumradhi nilisoma Lola sio Lola, ni Ailena Alora. Inadaiwa kwamba ndo account official kabisa ya Amina Rakesh, na kuna kitu ambacho amekiposti, aliposti kwenye Insta story akisema, waliozoea kuhongwa jitambulisheni na sisi tuwahonge. Amina, nani huyo akazoea kuhonga jamani? Ebane, mambo ya ndoa haya yana siri kubwa sana, siri kubwa sana. So we kama ndoa yako kidogo inasuasua, then unaona kama wenzako wanafaidi sana, no. Wenzako wanavumilia tu, ni wavumilivu wa mambo, hawataki kutoa mambo yao nje, mambo ya ndoa. So kama mume wako anakupiga ndani, pambana naye tu, ajitahidi hivyo hivyo, ndio mambo ya ndoa yalivyo. Kwa wale ambao tayari wamekwisha olewa, sisi ambao kidogo bado hatujapata majiko na bado hatuna watu, tunaendelea kusubiria. Mke mwema, mme mwema anatoka kwa Bwana, atoki club, atoki wapi, atoki wapi, sio? So kwenye hiyo account official ya Amina Rakesh, inadaiwa ndio account yake official, sio kwamba mimi ndo nimesema, inadaiwa kwamba ndiyo account yake official na wataalamu wa mambo, inaitwa Ailena Lora. Aliandika waliozoea kuhongwa jitambulisheni na sisi tuwahonge. Nani huyo akazoea kuhongwa jamani? Sana maanisha kuna mtu amezoea kuhongwa. Hapa ukiunganisha matukio unaweza ukaelewa nini hasa kiko katikati ya hao watu. So wataalamu wa mambo baada ya kuunganisha matukio hapa utajua nini kiko katikati ya hao watu. Ebane, waliozoea kuhongwa, mjitambulisheni, anasema na sisi tuwahonge. Amina. Ebane, so hiyo ndo story kubwa ambayo right now inaendelea mitandaoni kuhusiana na Alikiba pamoja na mkewe Amina, na ndo story ambayo inazungumziwa sana na watu. Kitu ambacho tunajaribu kukifanya ni kumtafuta Alikiba au Amina au mdogo wake Alikiba au mtu yoyote yule wa karibu na Alikiba ili aweze kuconfirm swala hili la Alikiba kuachana na mkewe. Anamzungumzia Amina Rakesh kama lina ukweli au sio la kweli. Una kipi cha kusema juu ya haya? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.